Ligi kuu ya NBC msimu wa 2023-24 imetamatika rasmi ambapo klabu ya Yanga wameibuka mabingwa huku Azam Football Club wakishika nafasi ya pili na kupata tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao wa 2024-25. Wakati huo kiungo machachari wa Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki ameibuka kinara katika mbio za mfungaji bora na kunyakua kiatu akifunga jumla ya goli 21 akifuatiwa na kiungo wa Azam Football Club Feisal Salum Abdallah mwenye magoli 19. Kabla ya mechi za mwisho za mzunguko wa 30, Feisal na Aziz Ki wote wawili walikuwa na goli 18 kila moja, hali iliyopelekea uwepo wa bato kali sana kwa wachezaji hao, ambapo kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison Aziz Ki amefunga hat-trick na kufikisha jumla ya goli 21, huku Feisal akifunga goli moja kwenye mechi ya Azam dhidi ya Geita Gold akifikisha jumla ya goli 19. Sasa baada ya kukamilika kwa mechi za duru la mwisho na ligi kufikia ukingoni, Feisal Salum ameweka posti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiipongeza klabu yake Azam kwa kumaliza nafasi ya pili kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC wakifanikiwa kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika posti hiyo, Feisal Salum ameposti picha yenye maneno ya qualified CAF Champions League 2024-25 akiweka na caption ya neno alhamdulillah. Kwenye posti hiyo, Aziz Ki ameweka comment kwa kuandika congratulations my brother on your season, you have a great respect, akimaanisha hongera kaka kwa msimu wako na una heshima kubwa sana. Sasa pamoja na comment ya Aziz Ki kwenye posti hiyo, Feisal Salum hakurespond chochote, si replying wala like. Kitendo hicho kimetafsiriwa na wadau wa soka kuwa Feisal amemchunia Aziz Ki. Ikumbukwe kuwa wachezaji hao wawili ni washikaji sana, wakicheza pamoja msimu uliopita ndani ya klabu ya Yanga kabla ya Feisal hajatimkia kwenye klabu ya Azam Football Club. Mtazamaji wa Bongo TV Online, tafadhali usisahau kulike, kucomment na kushare na washikaji, na ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania, hakikisha una subscribe. Asante. Mimi ni Hilal Kanal.